Majina naitwa Hanifa Rajabu Hamisi, ni mtunza kumbukumbu na nyaraka halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa michango anayotupa kwa ajili ya kuendeleza miradi mpaka daraja letu limekamilika. Tunaenda kazini vizuri, hakuna changamoto nyingine. Mitano tena kwa Mama Samia, kazi iendelee.
Majina anaitwa Emmanuel Edward Kamwera, ni mzaliwa wa Rungwe, lakini hii daraja tunashukuru sana kwa sababu tulipopewa huu mradi na kuhamishiwa boma huku tumefurahi sana. Kwa hiyo tunashukuru hili daraja litatusaidia sana kwa uvukaji. Tunamheshimu sana na tunampenda rais wetu.
Naitwa George Nzunda. Mojawapo ya changamoto ambazo kwa mji wetu wa Chunya tulikuwa tunazipata hasa kulingana na huu mto mkubwa ilikuwa ni uvukaji kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa jitihada au kwa juhudi za rais wetu alivyotufikisha hapa, kwa sababu ilikuwa tuna changamoto nyingi kuvuka kwenda mashambani kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ametuwezesha mpaka leo tuna daraja ambalo linatuwezesha kuvuka kwenda kutoka sehemu moja kwenda eneo nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru, tunampa pongezi sana kama kiongozi wetu wa nchi na mwakilishi wetu. Asante sana.
Mimi naitwa Juma Rajabu Fundi, ni katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itewe. Na licha ya daraja na miradi mingine yote ambayo iko katika kata ya Itewe, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na kusema kwamba sisi wana CCM tumeshajipanga kwamba kura za Chama cha Mapinduzi kata ya Itewe, mimi nafikiri kwamba tunataka tuvunje sasa rekodi ya mkoa. Miaka mingine yote tulikuwa tunavunja rekodi, lakini kwa safari hii tunataka tuongeze spidi kubwa sana, kwa sababu kuna miradi chungu mzima, ukianzia stendi, leo hospitali, alafu leo ukija daraja na mambo mengine. Kusema kweli ameitendea haki kubwa sana kata yetu ya Itewe. Sasa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nafikiri ni mitano tena.
Kwa jina naitwa Ayubu Elias Mgaya, ndio mwenyekiti wa eneo hili kiserikali. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwanza, mkuu wetu wa mkoa. Tuliposikia anakuja kutembelea miradi yetu tulifurahi sana, tulifurahi sana. Tunasema asante sana mkuu wa mkoa, anatuheshimu sisi wanachunya. Namba mbili, tushukuru tuliposikia mradi huu unajengwa kwa ajili ya kusaidia wananchi kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo, kwa sababu ilikuwa ni shida, kifuku maji alikuwa anajaa, alikuwa anashindwa kupita. Na tuliposikia unajengwa tulifurahi sana sana sana. Mwisho ni mshukuru mkurugenzi wetu, sababu ndiye anayesimamia miradi hii ikakamilika vizuri. Tunamshukuru Mungu na mkuu wetu vile vile wanasimamia vizuri juu ya maendeleo yetu, tunamshukuru sana. Rais wetu sijui nisemeje, kwa sababu ni mengi anayoyafanya tunashindwa hata kusema. Mipango mingi anatuletea kwa wananchi si wa Chunya. Kama walivyosema awali, Chunya sasa hivi ni Chunya ya maendeleo, na ni kweli ni Chunya ya maendeleo. Tunakubali sana sana na tunazidi kumuombea. Kama serikali ya kijiji cha Sinjilili nasema rais wetu miaka 5 tena tuko chini ya miguu yake kumuombea ili apate urais, tuzidi kupata maendeleo. Asanteni sana.
Lakini leo hii tunaona kwamba daraja limekamilika. Kwa kweli tuwapigie makofi mengi sana TARURA. Kwa kweli kwenye hili jamani, wasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Huyu jamaa tusimnyonge, ile haki yake tumpe. Makofi mengi sana kwake. Sasa Injinia Kindole pamoja na mwenzake injinia wa wilaya, kwa kweli kwa kazi ambayo mmeifanya hapa ni kazi ya Mungu. Kwa sababu hawa watu wangekuwa wanateseka hapa, hata ukipata dharura huku sidhani kama mngekuwa mnaweza kupita nasa maji yakijaa. Uongo kweli? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunamshukuru sana kwanza injinia wa mkoa pamoja na injinia wa wilaya wa TARURA. Lakini pia jambo lingine tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha hapa kwa ajili ya kujenga hili daraja. Lakini mimi nasema kwamba fedha hizi zisingefika hapa bila maamuzi yake Mheshimiwa Rais, na hawa walipanga bajeti. Mheshimiwa Rais angeweza kusema hapana, huko sasa tusipeleke daraja, tupeleke kwanza sehemu nyingine. Lakini kwa mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa CCM mwaka 2025, anapaswa kupigiwa makofi mengi sana na vigeregere kwa kina mama. Sasa akina mama hapa nataka vigeregere vya nguvu. Kama hamwezi kupiga vigeregere, tutapiga sisi wenyewe wanaume. Umeona sasa mambo haya? Sasa wanaume wameona mmefeli. Sasa kati ya wanaume na wanawake nani anaongoza kwa kupiga kigeregere? Tuanze wanawake, twende. Haya, tunafuata sisi wanaume. Sasa hapa ngoma draw.